Katika maadhimisho ya elimu yaliyofanyika katika Madrasati Muhammadia Iguguno Kitumbili, mwalimu wa madrasa hiyo Ustaz Hamisi amesema malengo yao makubwa ni kuhakikisha wanajenga chuo katika eneo hilo.
Tuzidi kushirikiana na tuungane kwa pamoja.
Nitakupa kazi ambaye iko kwenye ratiba kazi yako. Ndio maana nilikwambia usishuke, kaa pale pale.
Lengo na madhumuni yetu hapa ni tusimike chuo kwa ule muunganiko tutakaoungana, lakini pia tukiwa tunatarajia dua kwa mashehe zetu, hasa shekhe letu Salim Chima.
Tafadhali katibu, njoo salimie inshallah. Ulishalala zamani, ulituamsha. Karibu Sheikh.
Kwa dua zake nafikiri tutafungua mwaka jana, nafikiri maonesho haya yatakwepo nikiwa mzima, basi yatakwepo, lakini pia nitahakikisha kwamba maonesho haya yataendelea, yani daima yatadumu dawama.
Na wewe usiposimama hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanzo mgeni rasmi Mheshimiwa Shekhe wetu mudiri wa chuo cha Nujumu.
Kijiti hiki tutaachiana na maonesho yataendelea kuwa hivyo miaka yote.
Nao viongozi wa dini katika maeneo hayo akiwemo shekhe wa kata ya Tumuli amepongeza juhudi za walimu zinazofanyika katika kata hiyo na kuahidi kuwaunga mkono.
Naendelee na yatanue zaidi ikiwezekana, kwa sababu sisi hapa tuna miswala minne. Kwa hiyo ndani ya miswala hii akijumlisha yote madrasa zote nne, na maana itakuwa ina manufaa zaidi. Hata maonyesho haya yafanyike hata kwa siku 3, kutokana na wingi wa wanafunzi, itakuwa ni bora zaidi. Sasa tunazifanya kwa sababu tunafanya vikao, tunasisitiza wazazi wawapeleke wanafunzi darasani, lakini hata hivyo tuna ada ya kuwatembelea walimu na mabadiliko makubwa. Hata mahudhurio ya Waislamu mwaka huu yameongezeka kuliko tulikoanzia. Hata masomo yaliyosomwa hapa ni tofauti na mwaka jana. Kwa hiyo jinsi tunavyoenda ndivyo kiwango kinavyopanda.
Sisi tukiwa kama walimu, kwanza tunayapenda mambo haya,
20 mifuko. Nani anatoa mfuko wallahi kwa ajili ya
lakini vile vile tunaendelea kuhamasisha ili ngalau kila mahala jambo la ilmu liweze kupambaniwa na liweze kusonga mbele zaidi.
Naam. Naam. Allahu Akbar. Tulia kwanza. Tumepata mfuko wa kwanza. Tumsalie Mtume.
Kwa hiyo tunahitaji wazazi, walezi na Waislamu wote kwa ujumla kwa ajili ya kuunga mkono mambo haya.
Tumsalie Mtume. Tumepata mfuko wa kwanza kwa ajili ya darasa letu.
Kwa Qur'ani kwamba mambo haya yawe wazi. Yakiwa wazi basi kuna watu wanajifunza kutoka sehemu mbalimbali.
Mfuko wa pili.
Haya ambayo yanasomwa, kwa sababu haya ambayo yanasomwa kuna mengine ambayo mtu anaweza akachukua muda mrefu darasani bila kuyapata, lakini akija katika shughuli kama hizi na hadhara kama hizi, basi anatolewa mambo muhimu, mambo muhimu, mambo ya ndani ya kiilmu ambaye inakuwa ni mafunzo pia kwa jamii.
Na ahadi nataka zitoke hapa hapa. Mambo ya ahadi nani kufuatana, tuanze kuchoma mafuta kwenye pikipiki kufuata mtu sitaki. Lete hapa. Lete imamu. Imamu wewe lete. Tuanze kufuata tena huko wapi bwana, tukufuate uje tukue mfuko mmoja naye bwana Sheikh. Allahu Akbar. Tumsalie Mtume.
Kwa hiyo haya tunaendelea kuwaomba na tunaendelea kupambania ili ngalau yaweze kusonga mbele na kusambaa zaidi ili jamii iweze kufaidika na elimu hizi ambazo zinatolewa.
Tusome lam nasharaha moja, tumsalie Mtume kwa ajili ya imamu wetu. Bismillahirrahmanirrahim. Lam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra.
Nujum TV haikuishia hapo, ilipata wasaa wa kuzungumza na baadhi ya wazazi na wanafunzi walioshiriki maonesho hayo, nao walikuwa na haya ya kusema.
Presha ilikuwa sio kubwa sana, bali ilikuwa ni kidogo.
Sallallahu alaihi wasallam. Wewe utakuwa umefilisika wazee wangu.
Yani natamani kabisa yaendelee kutoka, yani hata kwa mwaka mara mbili.
Wewe wanatoa mfuko. Utafuatwa. Utafuata 2000 keshi hapo.
Kuambia hapa ni kuja tu kupata elimu kama hii, ili wao kama mimi.
Kuna vijana wako hapa. Sikosi 2000 ili tusome vizuri. Mungu atakulipa.
Nachoambia ni kwamba waje darasani tusome, maana tukikaa mtaani ni mambo mabaya sana tutaharibikiwa.
Tena sagada ukitoa ambia wewe ulikuwa kidogo lakini umenikuza. Ulikuwa unanilinda sasa hivi.
Nikienda shuleni nawahi kurudi nyumbani, nikifika nafanya kazi za nyumbani na kuwafizi pia na kuja darasani. Neno langu la mwisho ni kuomba wazazi wawatoe watoto kwa ajili ya kusoma na wasikae mtaani.
Tupate shukurani. Anakuja shekhe ili atuje kwa hapo, mimi namaliza.
Hamna ugumu wowote sababu natafuta elimu.
Anamjua Mungu hata kumbuka mambo ya dunia.
Nawaambia na wenyewe waje kutafuta elimu. Ndio.
Maadhimisho hayo yameingia mwaka wa pili tangu kuanza kwake, na mwaka huu yakishuhudiwa kuwa na ongezeko kubwa la wanafunzi pamoja na wakazi kujitokeza katika maonesho hayo. Mimi ni Mohamed Mrisho.